Horoya tunampigia mguu la shingo. Horoya tunampigia mpira kama mfupa nguruwe.
Horoya anatamba, anasema nyinyi amewaadhibu kwenu. Leo anakuja hapa na jeuli ya pesa, amesema nyinyi mtakufa 3-0.
Kwanza Raja Casablanca piga nje ndani. Na mechi ya kule kwao kila kitu nimekiongoza mimi. Sema tu wachezaji wetu kwa hawajajiandaa kimwili, lakini John Bocco akosa magoli kama yale. Ila mechi ya leo popote ulipo Horoya. Horoya popote ulipo, mimi nakudungua goli 3.
Hapo umenichanganya kidogo, umesema mechi ya kule umeiongoza wewe. Kidogo tu wachezaji wamezingua, ulikuwa unaiongozaje ongozaje?
Tunakaangaga. Kwani mambo yetu yani tukikaga ndani tunakanga kaanga. Ni siri ya mtungi ajue kata dadangu.
Kwa hiyo umewakanga ngapi Horoya?
Horoya ni makanga goli 3. Yaani popote walipo, yani mechi ile hakuna sare, sio afichi.
Sasa leo hii anakuambia kwamba engineer anaweza kuongoza, anaweza kuiongoza, anaweza kuongoza hata nchi ya Tanzania.
Haiwezekani Aziz Ki achukue milioni 100 Feitoto
Dada,
Sasa leo hii anaongoza wao tu utopolo, amewaita miogo, anaweza kuongoza nchi ya Tanzania yote.
800,000. Wewe unakubali? Hiyo akili inatoka. Yaani anaokaa benchi anaoanza mshahara mdogo.
narudia tena, injinia ni rais mzuri, ana akili timamu, ana uwezo wa kuongoza watu wote duniani.
Wewe una akili wewe yaani anaoanza achukue mshahara mdogo.
Subiri basi.
Aziz Ki
Wewe dada, tangu injinia aanze kuongoza Yanga tushapoteza sisi. Tuna vitu, kwa mfano tukiangalia
Mmepoteza kwa nani hawa?
nani?
Nani hawa Mbeya?
Tuliamua kucheza chini ya kiwango ili watu wa Simba waamke amke.
EF.
Ndiyo Yanga, na narudieni tena.
Kwa
Nilikuwa naomba msubiri dada.
hiyo Baba Rabi ati mliamua kuharibu rekodi yenu ya unbeaten.
Sasa subiri kwanza na nitakujibu swali. Nilikuwa naomba mzunguko wa pili Simba na Yanga, uongozi wa Yanga waambie wachezaji wa Yanga wacheze chini ya kiwango ili washabiki wa Simba waamke amke. Tukiwapiga mzunguko wa pili watapotea kwenye game, hawatakuja uwanjani. Hii ndio Yanga eh?
Mnamsikia anavyotaka
Yes, nimesema.
Hana lolote huyo, wakaishiwa maneno. Unajua unapoishiwa maneno, yani sawa sawa na mfamaji aishi kutapatapa. Hawa wako shirikisho, si tuko klabu bingwa. Sasa hatuwezi kuongea na mtu ambaye sisi tunaongea na wenzetu ambao wako klabu bingwa, hawa waongea na shirikisho wenzao.
Naomba nimuulize swali.
Sisi hatuwezi kuongea na hawa, sisi tunaongea na watu ambao, mimi naitwa Pape Osman Sako, Sako Simba.
Dada, namuuliza swali.
Mimi nawaambieni ukweli, kwa siku kama ya leo, siku ya leo sisi tunahitaji ushindi, hatuhitaji suluhu. Simba tunahitaji ushindi. Hawa sisi hatuongei nao, watafuteni wengine wa kuongea nao. Hawa walitoka kwenye klabu bingwa wakashindwa, wakaenda shirikisho. Sasa sisi hatuwezi kuongea na watu ambao ni underdog katika klabu bingwa.
Baba
Nakuuliza swali.
Naam.
Shetani anasema mnaonga.
Namuuliza swali.
Tunamwonga nani?
Mnaonga shirikisho.
Kule wanacheza watu wenye akili zao. Sasa watu wenye kujua, sisi tumecheza na Al Ahly, tunaongea na watu wenye akili zao.
Naomba nimuulize swali. Leta hapa nimuulize swali.
Sisi hatuongei na hawa.
La kuongezea.
Subiri.
Nyinyi waandishi wa habari, siku ambayo wanacheza mabingwa kama sisi tunacheza kila ubingwa, msipende kuwahoja watu ambao chekechea.
Hawa wanaingia huko. Hawa
Sawa?
Ngoja.
Kuna sekondari na chekechea. Kwa chekechea.
Ngoja mimi nauliza swali.
Washashi na sekondari. Wa sekondari, chekechea.
Dada.
Msifosi kufanya bato ya Yanga na Simba kwenye mechi za kimataifa.
Kwanza waambie wanacheza kombe la
Simba ni wakubwa.
kesho.
waliofeli.
Simba level nyingine sio takataka hawa.
Hawa sio leo, hawa waongee kesho.
Sisi takataka tu.
Waambie wanacheza kombe ya waliofeli, sio kombe ya ligi ya wanaume.
Hii leo ni ya kwetu, hii sherehe ni ya kwetu.
Wametoka huko walienda kule kufanya nini kama wana nguvu?
Sisi sherehe ni ya kwetu, sio ya hawa. Sherehe yao hawa bado wasubiri kesho.
Umetolewa chumbani ukuja sebuleni kufanya nini?
Unahoja hawa watu, tuhoji sisi tunataka nini katika matokeo?
Subiri. Huyu hapa akasema hivi. Wewe ngoja nikuulize.